Unajua kuna wengine wana maumbile makubwa wanaume na kuna wengine wana maumbile madogo.
Okay. Mm.
Na wanawake ilivyo hivyo, kuna aliotanuka sana, kuna aliotanuka kiasi hata hajafanya, lakini ametanuka sana, ndo maumbile yake.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yule wa saizi yake ipo. Sasa ukiwa upo katika ile harakati ya kudanki danki, ndio utakutana hii leo sio saizi yangu, kesho huyu utamsifia huyu kiboko, huyu nini, lakini kwa sababu tu ya saizi.
Mm. Okay.
Kuna wanaume wanafiti hata upana gani.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na kwa mwanaume ambaye pengine maumbile yake ni madogo lakini akabahatika kuoa au kuwa kwenye mahusiano ambayo pengine hawezi akavunjika na mwanamke ambaye pengine anaona kama maumbile yake kama ni tofauti, yani ya mwanaume anakuwa yani anakuwa kidogo kuliko ya mwenza wake, unamsaidia vipi ili angalau na wapo kwenye ndoa au wapo kwenye mahusiano ambao hawana nia ya kuachana, wanataka wajenge maisha, unawasaidia vipi ili waendelee kufurahia maisha yao yote zaidi?
Na hao tayari wapo kwenye ndoa. Ndio narudia kusema kwamba zipo supplement, zipo tiba.
Mm.
Ya tiba pamoja na supplement. Supplement ni hizi lishe, dawa lishe.
Mm.
Mtu anakula lakini ni dawa ambazo hazina kemikali wala hazina madhara.
Mm.
Zenye kiwango kikubwa cha zinki, calcium na magnesium ambayo inasaidia wanaume kuimarisha, kukuza na pia kuongeza ule uwezo wake wa kuperform bila yeye kumwathiri chochote.
Mhm. Okay. Bila kuma chochote.
Ya, kwa hiyo watu wavumiliane, yanatibika.
Okay.